Akitoa taarifa kwa njia ya maandishi, kamanda wa polisi mkoa Al Makame Hamad amesema walipokea taarifa Machi 8 mwaka huu kutoka kwa Pascal Masheko, mkazi wa kijiji cha Sante Maria, kuwa binti yake huyo aliyetoweka katika mazingira ya kutatanisha tangu Julai 2021 akiwa amebeba mtoto wake. Kamanda Hamadi amesema kuwa baada ya taarifa hiyo walianza upelelezi wa kina, ambapo Machi 9, 2022 walifanikiwa kuwakamata watuhumiwa hao waliohusika na tukio hilo. Akiendelea kuelezea tukio hilo, amesema mtuhumiwa ni mume wa marehemu na walizaa mtoto mmoja, na chanzo cha tukio hilo ni kugombea mpunga ambao ni magunia 60, na walikuwa wakishtakiana mara kwa mara kwa watendaji wa kijiji ili kujua nani mmiliki halali wa mpunga huo. Pia anasema awali miili ya marehemu hao ilikutwa kwenye pori ikiwa imeharibika kwa kushambuliwa na fisi, na baadaye ilifanyiwa uchunguzi na madaktari wa magereza kwa kushirikiana na jeshi la polisi na kuizika. Watuhumiwa hawakuishia hapo. Baada ya mazishi yaliyofanywa na jeshi la polisi, wao walirudi tena baadaye na kufukua miili ya marehemu kisha kuichoma moto na kuipeleka sehemu isiyojulikana ili kupoteza ushahidi. Nikiripoti kutoka katika halmashauri ya manispaa ya Mpanda mkoani Katavi, Rebecca Kinyunyu, EATV.